Leo ni siku ya kuzuia majanga ya moto. Tutagusia hapa kuhusiana na matumizi sahihi hasa ya nishati safi na namna pia ya kuzuia majanga ya moto hasa katika maeneo ambayo yamekuwa na mkusanyiko kama ilivyo pia katika soko la Kariakoo. Naungana hapa na Sergeant Faresi Kauli, afisa habari kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Na katika siku hii kwanza, nini maana yake kwenu, kwa sababu lengo kubwa ni elimu kuendelea kutolewa zaidi?
Kama ulivyonitambulisha kwa jina, naitwa Sergeant Faresi Kauli kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto Temeke. Siku ya majanga duniani au kuzuia matukio ya moto ni siku maalum ambayo inayopangwa duniani kote, kwa sababu wazimamoto wengi wanapokuwa kwenye matukio mengi waga wanapoteza maisha. Kwa hiyo ikaamua ngoja waunde siku maalum ya majanga pia vile vile na majanga ambayo ni kipindi ambacho kinachotokea ili tuweze kuadhimisha hiyo siku.
Ni hatua gani hasa ambazo mnazichukua katika kutoa ama kufikisha hii elimu kwa wananchi?
Hatua ya kwanza ni kutoa elimu. Lengo la kuzuia majanga ya moto ni tunasema kwamba kwa 75% ni kuzuia majanga ya moto. Sasa tunazuia kwa namna gani? Lazima kwanza tutoe elimu. Elimu ndo msingi mkubwa sana. Kwa hiyo tukishatoa elimu, tunatoa kwa nyanja mbalimbali. Hii elimu ambayo tunaitoa kama hivi leo ulivyotuita kuja kutoa elimu hapa, kutambulisha umma kwa namna gani majanga yanaweza kuleta madhara. Kwa hiyo moja kwa moja tunapunguza madhara ya moto. Lakini kingine ni kuweka vile vikinga moto mahali sehemu ambazo zenye mkusanyiko. Tunavyoweka vikinga moto, ina maana hata kama likijitokeza aliwezi kuleta madhara makubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi ambacho tunachokifanya kipindi hiki hapa.
Na ukiangalia kumetokea matukio kadhaa katika maeneo ya biashara hasa yenye mkusanyiko wa watu kama vile Kariakoo. Hasa ni mambo gani ambayo yanaonekana kuwa visababishi vya moto katika mikusanyiko ya watu?
Vizuri. Kwenye mikusanyiko ya watu, cha kwanza kabla ya kuanza mkusanyiko, hata kama nyumbani unataka kufanya sherehe, ni mkusanyiko mojawapo. Kwa kinachofanyika cha kwanza ni tathmini ya hali hatari. Kabla ya kuanza sherehe, tathmini ya hali hatari. Katika tathmini ya hali hatari utatambua nani anafanya shughuli gani na nani atahusika sehemu fulani. Kutakuwa na vyombo vya moto au vitu ambavyo vinaweza kusababisha vitu vyenye asili ya umeme, kwa hiyo vitakuwa kuwepo eneo husika. Kwa hiyo ukishafanya tathmini ya hali hatari, ukishatambua kwamba hapa tutatumia vitu vyenye asili ya umeme, kwa hiyo utaweza kukabiliana na wale ambao wanaotumia na vitu vyenye asili ya umeme. Kwa mfano kama ulivyozungumzia kwenye masoko. Kwenye masoko kuna watu ambao watakuwa wanafanya mapishi wako pale. Kuna watu watakao kuwa na labda wanachomelea, kuchomelea kwa namna gani watakuwa wanatengeneza simu, watafanya nini? Ni kuchomelea mojawapo ile. Lakini kuna watu ambao watakao uza vitu vyenye asili ya mlipuko. Kwa hiyo utatambua. Kwa hiyo ukishatambua, itabidi utoe elimu kulingana na mazingira jinsi yalivyokuwa eneo lile. Lakini hata mahitaji ya kuweka vile vikinga moto au vizuia moto au vizima moto utaweka kulingana na mahitaji na eneo husika. Kwa hiyo ushafanya tathmini ya hali hatari. Ndio jambo kubwa zaidi ambalo tunalolifanya.
Katika umegusia hapo kuhusiana na vile vifaa vya kuzima ama kuzuia moto kwa wakati ama hatua ya awali, lakini wakati mwingine vifaa hivi hukaa muda mrefu bila kufanyiwa marekebisho ya mara kwa mara. Ni baada ya muda gani vinapaswa kubadilishwa? Kwa sababu vingine vipo lakini muda wake unakuwa umekwisha.
Asante sana. Kwenye sheria za zimamoto duniani kote, ndani ya mwaka mmoja inatakiwa ufanyie marekebisho Kila baada ya mwaka mmoja.
Kila baada ya mwaka.
Lakini kuna sehemu ambazo tunasema ni hatarishi zaidi. Kwa mfano kama wale ambao wanaomiliki mafarm tank, maduka ya magesi, gesi au sehemu ambazo tunahifadhi gesi, zile mafarm tank ya gesi. Lakini kuna sehemu ambazo kama vile benki ni sehemu ambazo ni sensitive. Kwa hiyo sehemu kama zile tunashauri kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja vile vifaa vifanyiwe marekebisho. Kisha kufanyiwa marekebisho, na maana viko standby kwa ajili ya matumizi ya tukio la moto linapojitokeza. Kwa hiyo hata kwenye gari yako watu wengi hawatambui kwamba ni namna gani kuweza kufanyia service.
Mara nyingi ananunua mtu mara moja
Mara nyingi kama ulivyosema, anaweza kanunua barabarani ili kuogopa tu traffic, akimkamata aweze kumuonyeshea. Kumbe hakuna. Inatakiwa ufanyie service kila baada ya mwaka mmoja kile kizimia moto.
Na service unafanyia sehemu gani? Jeshi la Zimamoto limesajili makampuni mbalimbali ambao wanaoweza kufanya zile service. Kwa hiyo utaenda, ukienda kituo cha zimamoto ambacho kilichokuwa karibu yako, ukiambia kwamba nahitaji kufanya service, watakupa orodha za makampuni ambao wanatakiwa wafanyie nini service. Kwa hiyo utachagua ni sehemu gani ambayo ni yenye gharama nafuu, utaenda huko kufanyia service. Umeona? Nchi mzima kuna maajenti ambao wa zimamoto ambao wanaofanya service na kufanya installation au kusambaza hivyo vifaa.
Na ni makosa gani au mambo gani ambayo inawezekana mtu anafanya kwa kujua ama kutokujua, hasa yanayoweza kumhatarisha ama kusababisha matukio ya moto majumbani, sehemu za kazi au biashara, na hata njiani au kwa barabarani?
Cha kwanza kama nilivyosema, makosa ambayo yanaweza kusababisha ni uzembe. Mazingira ya nyumbani, hata ofisini, hii inajitokeza sana. Unakuta tunatumia nishati ya umeme, umeona, ulikuwa unachaji simu yako au ulikuwa unatumia laptop kwa haraka haraka, una kazi ya nje, wewe unachomoa tu laptop yako unaondoka nayo, unaacha socket switch iko on. Kumbuka umeme tunaotumia hauko kwenye kiwango kilichokuwa kiko balance. Umeona, kuna muda unaongezeka, kuna muda unapungua. Sasa ukiacha socket switch iko on, inaendelea ku overheat. Ikipata joto la kutosha, nashangaa shoti inajitokeza. Ndio baadaye tunarudi tena lawama kwenye mamlaka husika, TANESCO, kwamba umeme unacheza, unapanda, unashuka. Kumbe wewe ulitakiwa ukishamaliza shughuli zako uzime pale ndipo uondoke. Lakini uzembe mwingine kwenye mazingira ya nyumbani, unakuta tunaacha viberiti sehemu yenye wazi, watoto wanachukua wanachezea, umeona. Huko kwenye upande wa maduka ya gesi, kuacha gesi bila kuangalia utulivu, hata nyumbani kuangalia, je, kuna usalama gani, ina leakage au ina nini. Tunaweka mitungi ya gesi ndani, ule tunasema ni uzembe. Umeona. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Kwa mfano tuzungumzia nishati ya umeme, ndo sasa hivi imekuwa ni shida kubwa sana ambayo inayosababisha majanga mengi ambayo ni ya moto. Ukiona nyumba inawaka moto, utasikia ni shoti ya umeme. Je, imeanzia wapi? Ukiona nyumba labda 100 zimeungua, nyumba labda mbili tu ndo ambazo zinaweza kusababisha moto kuwaka kutokea kwenye nguzo au kwenye mita. Lakini zingine zote zinaanzia wapi? Ndani. Kwa ajili ya nini? Aidha uchakavu wa miundombinu ya umeme au kama nilivyosema uzembe ambao unaojitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo ni shida ambayo inayokuwa ipo hapo.
Swala lingine labda pale ambapo tukio linatokea, sasa hili ni kwa upande wenu, kuna kuwa na muda mrefu ambao unapita mpaka mnafika katika eneo la tukio. Changamoto huwa ni ipi?
Vizuri sana. Ni swali ambalo tunalokutana nalo mara kwa mara. Tumechelewa kwenye tukio la moto. Tumechelewa kwenye tukio la moto. Kumbe hapana. Kuchelewa kwenye tukio la moto, sisi wazima moto, hakuna mtu ambaye anayesema kwamba tumechelewa kwenye tukio la moto, bali utoaji wa taarifa.
Lakini taarifa zinakuwa zinatolewa.
Changamoto kubwa sana wananchi, ambapo tukio linapotokea tunaanza kwanza kuokoa zile mali zetu, sio kwanza kutoa taarifa. Tukishaokoa, tunapokumbuka kwamba kuna wazima moto, ndo tunaanza kutoa taarifa. Na anayetoa taarifa ni mpita njia, sio muhusika wa pale, mpita njia ambao aliyoona tukio la moto liko pale. Ina maana moto ushakuwa mkubwa, ndo natoa taarifa. Ukumbuke kwa mfano tuko maeneo haya ambayo ni TOT, likitokea tukio la moto hapa, zima moto itabidi toke kule njia panda Morogoro na Umoja wa Mataifa, au inaweza kutoka hapo Temeke Mchicha ije hapa. Ina maana umbali kutoka hapo mpaka pale haiwezi kuzidi ndani ya dakika 5 kama njia iko salama au njia iko wazi, hakuna foleni na kitu cha aina yote. Ndani ya dakika 5 inatakiwa tayari gari ishafika hapa. Sasa wewe ukichelewa kutoa taarifa kwa wakati huo, ina maana moto hatutaukuta huko kwenye hatua ile ambayo tunahitaji sisi. Umeona? Tutakuta huko kwenye full develop, kama ni chumba kishashika kila kitu. Sasa ndo hapo tunaanza kusema kwamba wamechelewa kwenye tukio la moto. Lakini la hasha, ningekuwa tunatoa taarifa kwa wakati kupitia namba za dharura ambayo ni 114, tungekuwa tunafika kwa haraka zaidi na tunakuta tukio liko kwenye hatua ya kwanza au hatua ya pili ambayo ni gross. Kwa hiyo tunaweza kudhibiti moto kwa haraka zaidi.
Naam, tukiwa tunakamilisha Sergeant, siku hii ya kuzuia majanga ya moto, upi hasa ujumbe wenu pia kwa jamii?
Ujumbe wetu kwa jamii kwamba tuendelee kuchukua tahadhari za majanga mbalimbali, hususani kwenye makazi yetu, kuweka vifaa vya kukabiliana na majanga ya moto, lakini pindi linapotokea tutoe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba yetu ya dharura ambayo ni 114.
Hii namba ni free masaa 24 tuko hewani. Kwa hiyo tutoe taarifa, tusisite wasema kwamba kama ulivyouliza swali kwamba labda utachelewa kwenye tukio la moto. Hapana, tutoe taarifa, wazima moto tutafika eneo la tukio la moto kwa haraka zaidi na kuja kusaidia au kutoa msaada.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante, nakutakia majukumu.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha hivyo. Tumegusia hapa kuhusiana na siku hii ya kuzuia majanga ya moto. Nimezungumza na Sergeant Faresi Kauli ambaye ni afisa habari Jeshi la Zimamoto Uokoaji mkoa wa Temeke.